Halo Raila. Habari ya mbinguni. Hebu patia Magufuli yako hapo kweli? Patia yeye simu bana, nataka nimwambie kenye inaendelea huku Tanzania. Magufuli. Habari mzee. Unajua huku Tanzania maajabu imetokea, huyu mama anaitwa Samia Suluhu anataka apigiwe kura na hakuna opposition. Yeye peke yake ndio wako kwa debe. Sasa wewe ulichagua deputy aina gani bwana? Hata hana demokrasia, hata hajui umuhimu wa wananchi katika nchi ya Jamhuri ya Tanzania. Haukujua kama alikuwa na roho mbaya. Sasa hii Tanzania iko uchaguzi na hatujui kama atapigiwa kura namna gani. Sisi tunaona kama ni sherehe tu, si hata si election.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them if they are your neighbors to come and help you out to fight against bad governance.
Amid hii maandamano yote, sijui kama mmesikia kenye Samia amesema. Kwa nini naona kama anatuita? Kwa nini naona ni kama she's summoning us? Hebu acheni niwasomee kenye amesema. Wewe, smora one day. Ati wananchi basi tulieni tuongee. Nimesikia kilio chenu. Pigeni kura mrudi nyumbani. Baada ya hapo tutaongea. Hakuna haja ya kuchoma nchi. Msiige mfano wa viumbe vya Kenya. Kwanza nani unaita viumbe? Utujui majina? Utujui majina? Alafu hata nyinyi watu wa TZ. Hidden meanings. Amesema ati pigeni kura mrudi nyumbani. Baada ya hapo tutaongea. Kumaanisha mtaongea na nani? Na yeye. Kumaanisha nani ndo atakuwa president? Nani atawin hiyo election? Anyway, wewe mama tuondoe kwa mdomo yako. Sisi hatutataja tajagwi. Na tukitajagwa utaimba national anthem. I'm just saying, look at the examples online. Utaimba national anthem.
Yaani ni sisi wanaita viumbe tena? Ni sisi mnaita viumbe, si ndio? Tawaramba. Mtu anakaa tu hivi kidogo kidogo, sisi tumetulia saa hii hata. Umeisikia sisi tukiwa na maneno na watu? Mnatokea tu juu umekataliwa na watoto wako. Watoto wanakataa mama. Alafu mama anaita watoto wa wengine viumbe. Ha? Sawa. Siku yetu inafika. Haina shida.
After hiyo maandamano yote imehappen TZ, the government decided to impose a curfew. And let me tell you, these people are not relenting. No retreat, no surrender. Wameamua if bad bad, kama mbaya mbaya, wamejaa kwa barabara. Hey, hebu acheni niwaonyeshe. Ai, TZ. Guys, maombi yetu inajibiwa kwa nchi zingine bwana. How do you set the pace and then you are pitward? Acheni niwaonyeshe. Hawa wote ni watu. Msidhani ni giza, hawa wote ni watu. Ona, ona. Hawa wote ni watu. Hey. Hey, Samia. Unatuambia wewe ni mama ya nani? Juu Tanzania wamekataa. Wamekataa. Alafu guys, imaginini pia wamechoma. Wamechoma duka ya influencer mwenye ana side na Samia. Tuko kwa traffic bila AC.
Yaani after president wa Tanzania kutuita watoto wa mtiririko. Sasa watoto wake wamemkataa. Sijai nishaona watu wakikataa vitu mingi, mtu anakataa babake, mwingine anakataa pombe, lakini majirani zetu wamekataa mama. Majirani wetu wamekataa mama yao, hawamtaki kabisa. Sasa mama woi. Lakini Watanzania mnakuanga watu wazuri. Mnarudishangwa nyuma na hao wasanii wenyu na hao mabloggers wenyu wale wa mama. Wanakuanga washanunuliwa wote, wanawarudisha nyuma kama inchi. Kazi ni kushinda huko nalia na mapenzi za kijinga zenye mnakuwa mmejiekelea. Nchi yenu ni mzuri, lakini mmenifurahisha.
Mmetokea. I love. Sasa nyinyi ni watoto mitiririko. We love it.
And I can tell you, the reason as to why this protest might be one of the largest protests that we have ever seen in East Africa is because, one, the population in Tanzania is big. It's a big one. And then number two, they haven't really gone to this gist of killing any youths, because I think they were told, I think they were given instructions. Listen, don't do it. Don't kill any, because it is going to bring anger even after that maandamano. Unajua kitu yenye inafanyaga watu wanakuwa na anger ni wengine waliuliwa before na hata hawashughulikiwi, so inaleta anger. Ni kama Samia Suluhu also was tactical with the orders that she had given.
Ile siku ambayo rais wetu ananyesha, tunaomba bendera ishushwe nusu mlingoti,
Guy, anyway.
na hiyo siku tupatiwe iwe holidays, yani siku ya mapumziko. Kama anaanzia tarehe ile ataanzia kunyesha mpaka ile tarehe atamalizia kunyesha. Tunaomba bendera ishushwe nusu mlingoti, na si wote, hakuna kwenda kazi, inakuwa holiday kwetu sisi wote tunatulia.
Watanzania wamequalify kukuwa macousins ya Wakenya. Yaani mmehitimu kukuwa macousins wetu. Jamani, mmefanya kazi. Tulifikiria nyi waoga waoga hivi kidogo, lakini mmefanya kazi. Hata hatujaamini. Mmefanya kazi kweli kweli. Sasa hivi nyinyi makazini wetu. Kwa hivyo karibuni Kenya. Hata mkitaka reinforcement, tuko tayari kukuja kufanya reinforcement.
Tanzania kumewaka. Watanzania sasa ni kama watatushinda maandamano. Oh my God. Tanzania is on fire, my friends. Samia Suluhu is competing against her own self. She doesn't have a competitor. She refused Tundu Lissu to be cleared as a candidate. And Tundu Lissu himself refused to participate in that election. Sijui itaisha aje, lakini naona Watanzania wamechangamka, wamesema hatutashindwa na Wakenya fujo, hatutashindwa na Wakenya fujo. Wamesema Wakenya watajua hawajui. Kumewaka hiyo kitu. Hebu uenda muangalie hiyo life za Tanzania sahi. Tanzania imewaka, kila mahali inachomwa. Alafu military imejiunga na citizens, imejiunga na wananchi. Wa polisi na Samia Suluhu aliambiwa mjaribu hiyo ujinga mnataka kufanya. I wish them all the best. May the country stay calm and may the people of Tanzania safeguard their beautiful country. Hatutaki hiyo nchi ichomeke, lakini tunataka wananchi wasikizwe. Wananchi lazima wasikizwe.
Ile siku ambayo rais wetu ananyesha, tunaomba bendera ishushwe nusu mlingoti.
Oh my God.